Wizara ya Kilimo kwa ujumla wetu sisi ni waumini wazuri katika kilimo cha umwagiliaji, na tunaamini wazi kabisa kwamba kupitia kilimo cha umwagiliaji ndio tunaweza tukamkomboa mkulima wa Tanzania. Maana yake ni nini? Ni kwamba mkulima anayependa kujikita katika kilimo biashara asiweze tu kutegemea zile mvua za Mwenyezi Mungu, bali ni kwamba mvua za Mwenyezi Mungu ziweze kutumika katika suala zima la kilimo, lakini pia kunapokuwa mvua hazipo, basi kilimo cha umwagiliaji kiweze kutumika. Na zaidi, si maeneo yote nchini yanapata mvua za kutosha, ninyi wenyewe ni mashahidi. Kwa hiyo kwa kutumia sasa fursa zetu, nafasi zetu, uweledi wetu sisi wataalamu, tuweze kuangalia namna gani sasa tutaweza kuweka vizuri miundombinu ya umwagiliaji ili isaidie katika swala zima sasa la kupata tija katika swala zima la uzalishaji wa chakula pamoja na mazao mengine ya biashara, ili siku ya siku sasa tuweze kumkomboa Mtanzania, hasa yule ambaye anakuwa amekusudia kujikita katika swala zima la uzalishaji. Maana yetu ni nini? Maana yetu sisi Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ni kuhakikisha ya kwamba tunapata mabilionea wengi kutokana na kilimo, na mabilionea hawa watapatikana kutokana na kilimo cha umwagiliaji, na ndivyo tunavyoamini katika hili. Kilimo cha umwagiliaji ndio mkombozi wetu. Sasa katika hili, haya malengo ambayo yamewekewa na serikali yetu ya awamu ya tano, ni hakika kwamba tunapofika mwaka 2025 lazima tuhakikishe ya kwamba tumefikia lile lengo la kupatikana kwa hekta milioni 1 za umwagiliaji.
Na kwa bahati nzuri sisi Tanzania tuna eneo kubwa, tuna hekta kama milioni 29 ambazo zinafaa kwa ajili ya kuendeleza kilimo cha umwagiliaji. Lakini tuna vyanzo vingi vya maji, tuna mabwawa, tuna maziwa, tuna maji chini ya ardhi. Kwa hiyo tuna fursa kubwa ya kuweza kuendeleza kilimo cha umwagiliaji. Lakini pia masoko, tuna masoko mengi, tuna idadi kubwa ya watu ndani ya nchi na katika nchi nyingi ambazo zinatuzunguka. Zote hizi ni fursa kubwa ambazo zipo katika kilimo cha umwagiliaji. Ili kuendeleza kilimo cha umwagiliaji tunahitaji fedha. Tumebuni financing strategy, yani mkakati wa kugharamia hii miradi, ikiwa ni pamoja na namna ya kushirikisha sekta binafsi iweze kuchangia zaidi katika kilimo cha umwagiliaji. Lakini tunataka kuanzisha pia tozo fulani, tozo mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya sekta ya umwagiliaji. Lakini pia tunahamasisha wawekezaji na watu wengine wengi waje wawekeze kwenye hii sekta ili iweze kuchangia zaidi katika pato la nchi, katika usalama wa nchi, na hasa katika mazingira sasa ambapo tunaanzisha viwanda. Na sera yetu ni kwenda kwenye nchi ya viwanda. Sasa hivi tuna viwanda vingi, viwanda vinahitaji malighafi. Kwa hiyo ni muhimu sana hii sekta ya umwagiliaji ikapewa msukumo, na sisi tume kama ambavyo umeona tunajipanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kilimo cha umwagiliaji kinaongezwa, na lengo ni kwamba ifikapo 2025 basi at least tuna uwezo wa kumwagilia hekta zipatazo milioni 1.